Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho umeandaliwa kwa ajili yako, kile ambacho Mungu amekusudia kusema nawe siku hii ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale wanaosikiza njia ya redio na kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Facebook, YouTube pamoja na podcast, Uzima Time Podcast. Mafundisho yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo. Na mafundisho ya Neema na Kweli basi yanakusaidia wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo kweli kweli. Ili nini? Ili uweze kuijua kweli na hiyo kweli iweze kukuweka huru. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza. Leo hii ni sehemu yetu ya 4, somo linalosema kwamba neema, msingi imara wa wokovu. Na mstari ambao tumekuwa tukisimamia ni Waefeso mlango wa pili, mstari ule wa 8 hadi wa 9. Kwa hiyo moja kwa moja nataka twende pale Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 hadi ule wa 9. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa nataka tuyaangalie hapa. Kumbuka tu nikumbushe haraka haraka vipindi viwili vitatu vilivyopita. Kwanza nilikueleza kwamba anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Nikakwambia kwamba neema hii tungeweza kusema ni kitendo cha Mungu kututangazia msamaha. Tuliona dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza Yohana 3:4 anasema dhambi ni uasi, na hivyo tukaona kupitia Warumi 5:12 kwamba kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, na hivyo ikasababisha adhabu ya dhambi. Mshahara wa dhambi nini? Mauti. Ikasababisha mauti kwa watu wote. Hivyo nikakwambia mbele ya macho ya Mungu wanadamu wote walikuwa ni waasi, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na kwa upendo wake mkubwa ulio mwingi akaamua kutuokoa kwa neema. Ndio kitu ambacho nataka tukiangalie. Kwa hiyo sasa hii Waefeso 2:8 hadi 9 nitataka tusome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, alafu na ile tafsiri ya Biblia ya Habari Njema, alafu tutachanganya hapo, tutatoka na wazo zuri tu. Waefeso 2:8 nasoma kwenye tafsiri ya Neno mpaka 9, anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Na Biblia Habari Njema anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajisifu kitu, akajivunia kitu. Kwa lugha nyingine anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na anasema swala hili la si kupata wokovu si kwa sababu ya juhudi zetu, wala si kwa sababu ya matendo yetu mema, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu ameamua kutupatia wokovu kama zawadi ili mtu yoyote asije akajisifu, ili mtu yoyote asije akajivunie kitu. Na ndio maana rafiki, unatakiwa ujiulize, kama wewe umezaliwa mara ya pili umeokoka, jiulize swali hili: siku ile unaokoka ulikuwa umeshika amri ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Amri ya ngapi ulishika ili kupata wokovu? Kilichokupatia wokovu ni nini? Ni kwa sababu ya kitu chochote chema ambacho ulikifanya, au ni kwa sababu ulisikia habari njema, ulivyoelezewa habari njema zinazomhusu Yesu Kristo ukaamini, ulivyoamini ukaamua kufanya maamuzi ya kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Saa nyingine Wakristo tunajisahau kwamba tumeokolewa kwa neema, alafu tunapoingia ndani ya wokovu tunasahau kwamba katika kupata wokovu sisi hakuna lolote jema tulilolifanya.
Sio matendo yetu. Hakuna sheria yoyote, hakuna amri yoyote tulioitunza kwanza ndio tukapata wokovu. Tulipataje? Tulipata wokovu kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu, zawadi inayotokana na neema ya Mungu. Kwa hiyo tukasikia habari njema, tukaamini. Sasa nataka kuleta vitu kadhaa hapa. Jambo la kwanza ni hili, anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Angalia, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema wokovu ni matunda, ni matokeo ya mambo mawili kukutana. Kuna neema na kuna imani. Tuko sawa sawa? Sasa nitaweka tafsiri za awali hapa haraka haraka, alafu tutaendelea kujenga ya wazo hili kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo anasema kwa neema mmeokolewa, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema ni nini? Tafsiri nyepesi ambayo imezoeleka huwa ni neema ni kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Neema ni kibali cha upendeleo asichostahili mtu. Sasa kumbuka nilikwambia waraka wa kwanza Yohana 3:4 anasema dhambi ni uasi. Na muasi anachotakiwa kupata ni nini? Anachotakiwa kupata muasi ni nini? Ni hukumu ya adhabu. Sehemu yoyote duniani waasi wote wanahukumiwa kunyongwa. Waasi wote wanahukumiwa kufa. Nilikwambia hilo. Na kama hawahukumiwi kufa, kunyongwa, basi wanafungwa maisha. Wanahukumiwa kufungwa maisha. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kama huo ndio utaratibu, nikakwambia Mungu kwa utashi wake na kwa upendo wake akaamua kupitia neema hii kututangazia msamaha sisi tuliokuwa waasi. Ni utashi wake. Ndio maana unaposoma Waefeso, ukirudi mlango ule mlango wa pili ukarudi mstari wa 4, angalia mstari wa 4 anavyosema. Waefeso 2:4. Anasema Waefeso 2:4 anasema namna hii. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni okay, nilikuonyesha somo lililopita, labda turudie tena kidogo. Tuanze mstari wa kwanza. Anasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili, mtu yeyote ambaye hajamkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, kufuatana na Biblia, anasema huyu mtu amekufa. Roho yake imekufa. Na anasema kilichomuua huyu mtu ni kwa sababu ya makosa na dhambi. Kwa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tuko sawa? Kwa sasa tukawa watoto wa nini? Wa hasira. Sasa angalia pale juu, anasema roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa mtu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo, kama nilivyokuonyesha katika vipindi vilivyopita, Biblia inamuita ni muasi. Sasa tunatokaje kwenye uasi? Angalia ule mstari wa 4. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu, ama kwa upendo wake mkuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, tulipokuwa waasi, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema ni nini basi? Tungeweza kusema kwamba neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba ya mwanadamu pasipo kumshirikisha huyu mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba ya mwanadamu pasipo kumshirikisha huyu mwanadamu, na ameyafanya yote hayo kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa maneno mengine, mwanadamu hana mchango wowote kwenye neema. Tunapozungumza habari ya neema ya Mungu, mwanadamu hana mchango wowote kusababisha neema itokeze. Kwa hiyo Mungu kwa utashi wake mwenyewe, kwa mapenzi yake makuu, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, miaka 2000 iliyopita akaamua, akamtoa Yesu akafa msalabani, ili kushughulikia uasi wa wanadamu, ili kutuondoa katika hali ya uasi na kuturudisha na kutufanya tuwe raia wa mbinguni.
Ndicho ambacho Biblia inasema. Dhambi ni uasi. Tulikuwa tumeasi nini? Kupitia Adamu na Eva tulikuwa tumeasi utawala halali, serikali halali ya Mungu. Ndio maana Eva na Adamu wakaondolewa kutoka kwenye bustani ya Eden. Na kwa maana hiyo basi ilibidi Mungu kupitia rehema yake, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, akaamua kumtoa Yesu Kristo mwanae afe msalabani ili kupitia yeye dhambi zetu zote ziondolewe. Kwa maana nyingine uasi uondolewe. Ndio maana nikakuonyesha katika kipindi kilichopita Waefeso hii mlango, tukirudi mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 7, kwa ajili ya kuokoa muda nitaanzia mstari ule wa 7 tu moja kwa moja. Anasema katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa tumepata msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Ndio maana nakwambia neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba ya mwanadamu pasipo kumshirikisha huyu mwanadamu. Na ameyafanya hayo mambo kupitia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, ama kwa mwingine kupitia utii wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivi, neema ni yale mema yote tunayoyapata kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Utii ni utii wa mauti, naam mauti hata msalaba. Kwa hiyo kinachonipa mimi kusimama mbele za Mungu nikawa sina uhusiano na yeye usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, sio mwenendo wangu mimi, ni mwenendo wake yeye. Ni Yesu Kristo ndiye anayenipa uhalali wa kusimama mbele za Mungu. Na nikishazaliwa mara ya pili nikiokoka, ananipa neema yake ama nguvu yake ya kuniwezesha kuishi maisha ya wokovu. Sasa haya tutayazungumza mbele. Ili nini? Ili nienende kama yeye. Ili nini? Ili Yesu Kristo na maisha yake yaweze kudhihirika kupitia mimi. Sababu kwamba watu wengi tunapata shida katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu ni kwa sababu kuna namna ambavyo Yesu Kristo hajachukua udhibiti wa maisha yetu katika maeneo yote. Sisemi mimi Huruma Gadi nimefika, walau nimeanza. Kwa hiyo nina maeneo ambayo nimemwachia udhibiti vizuri, kuna maeneo ambayo hana udhibiti vizuri. Na kwa kuwa hana udhibiti vizuri, maana yake ni kwamba hayo maeneo napata changamoto. Kwa kila siku naendelea kujifunza na naendelea kujitiisha chini ya Roho Mtakatifu ili neema ya Mungu itende kazi kupitia mimi na kunipa ushindi katika maeneo yote. Maana Biblia inasema kwamba dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa hiyo nitakapokaa chini ya neema, maana yake ni kwamba nitakuwa na uwezo wa kudhibiti na kutawala dhambi. Sasa yote haya tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo anasema mstari wa 7 tena, katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo tunaona kuna damu ya Yesu imehusika hapa. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake. Maana yake nini? Napotia si Mungu kwa neema yake akamtoa Yesu Kristo. Ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, ile neema inasababisha damu ya Yesu ije inisafishe na dhambi zote na uovu wote. Sikiliza rafiki, nilikuonyesha kipindi kilichopita, hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kuondoa dhambi ya mwanadamu isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Dhambi haiondolewi na maneno. Dhambi haiondolewi na maneno. Sasa najua nikisema utasema, lakini amesema kwamba tukizungumza dhambi zetu na tutaangalia hayo. Lakini ingekuwa maneno yanaweza kuondoa dhambi, Yesu Kristo asingemwaga damu yake msalabani. Biblia isingetuambia kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Ingekuwa maneno yana uwezo wa kuondoa dhambi, tusingeelezwa habari ya damu ya Yesu. Sasa ingine tunakuwa tunajichanganya vile. Ndio maana saa ingine na challenge watu. Yesu ukikosea mafaa yake nini? Ukikosea mwambie Mungu samahani hapo hapo. Amesema atakusamehe 7 mara 70. Amesema samehe 7 mara 70. Kama unasamehe 7 mara 70, maana yake ni kwamba na yeye yuko tayari kusamehe 7 mara 70. Lakini msingi na ujasiri na imani yako inatakiwa iwe kwa nini? Kwenye damu ya Yesu Kristo. Okay, tena nikupeleke mahali tena nikuonyeshe. Twende kwenye Warumi 3. Chap. Warumi mlango wa 3. Tuanze mstari ule wa nianze mstari wa 21 haraka haraka. Asa, lakini sasa haki ya Mungu Imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Na huu mstari ni maarufu sana makanisani. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Zingatia, hajaweka kituo. Kwa hiyo sentensi inaendelea. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Naona hiyo, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Unaona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo neema na damu ya Yesu vinaenda sambamba. Dhambi inaondolewa, haki unaipata mbele za Mungu kwa sababu ya imani unayoelekeza katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia kwamba neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako wewe na kwa niaba yangu mimi pasipo kutushirikisha, na ameyafanya hayo kupitia kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, neema ni yale mema yote tunayoyapata kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, yani utii wa mauti ya msalaba. Bila Yesu Kristo, mimi na wewe hatuwezi tukawa na uhalali, hatuwezi tukawa na uhusiano mbele za Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, turudi tena kwenye Waefeso 2:8. Anasema kwa maana mmekombolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo ya kutokana na nafsi zenu ni kipawa cha Mungu, ama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nataka nirudi nisome kwenye tafsiri ile ya neno. Tafsiri ya neno anasema hivi. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Kwa hiyo anasema wokovu wako na wokovu wangu mimi sio matokeo ya matendo mema, ni matokeo ya imani. Imani kwenye nini? Imani kwa Yesu Kristo, imani iliyoelekezwa kwenye damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tungeweza kusema imani ni nini? Imani ni kukubaliana na kupokea yale mema yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia neema yake. Imani ni kukubaliana na kupokea yale mema yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia neema yake. Kwa hiyo siku zote imani inaelekezwa kwenye neema. Imani siku zote inaelekezwa kwenye kile ambacho tayari Mungu ameshakifanya. You see? Kwa maneno mengine, imani inaitikia. Inaitikia nini? Inaitikia kile ambacho Mungu amefanya kupitia neema yake. Imani yoyote inayoelekezwa nje ya neema, hiyo sio imani. Hiyo inakuwa ni juhudi binafsi. Imani ya kweli siku zote inajielekeza, inajikita kwenye kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake. Na kwenye hiyo neema Mungu alifanya nini? Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Mwana wake wa pekee akafa msalabani, akamwaga damu yake, na kupitia damu hii ya Yesu Kristo, uasi wetu sisi tunapata ondoleo la dhambi. Tunasafishwa, tunatakaswa, tunaoshwa, tunakuwa safi kabisa. Sio nje ya hapo rafiki. Si kama tunakwenda sawa sawa. Ukijitahidi kusimama mwenyewe, wewe mwenyewe ni shahidi. Ukijitahidi kusimama wewe mwenyewe bila imani yako kuelekea kwenye neema ya Mungu, lazima ushindwe. Sasa watu wengi wanasema naishi kwa imani, lakini sio imani, wanaishi kwa juhudi binafsi. Okay, niseme hivi. Nitakapotafuta kuwa na uhusiano na Mungu kwa kuangalia mwenendo wangu mimi na tabia yangu mimi, hicho unachokifanya tunasema hiyo ni matendo ya sheria. Tunasema hizo ni juhudi binafsi, kwamba nategemea matendo mema. Na Biblia inasema wazi, uhalali mbele za Mungu, wokovu, haki tunapata kwa sababu ya imani, sio kwa sababu ya matendo. Sasa sijui nitalieleza kiasi gani lieleweke. Angalia mstari ule wa 8 tena na wa 9. Kwa maana mmekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, nasoma tafsiri ya neno, wala si kwa matendo yenu mema. Sio matendo yako mema yaliyokuokoa rafiki. Ingekuwa matendo mema yanaokoa, Yesu asingekuja kufa. In fact, unapotia imani yako kwenye matendo mema ili upate uhalali mbele za Mungu, Biblia inaita hizo ni kazi zilizokufa. Alafu angalia anasema Si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Sikia Biblia habari njema anavyosema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema wokovu wangu na wokovu wako hautokani na matendo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tusije tukajisifie kitu, tusije tukajivunie kitu. Hakuna hapo. Na ndio maana kwa wale wanaofahamu kwenye historia ya kanisa, Martin Luther kwenye miaka 1500 akapata ufunuo, revelation, kwamba haki, uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote tunaupata kwa njia ya imani, sio kwa matendo ya sheria. Na kwa maana hiyo kusoma kwenye Warumi 3:28 ndicho wanasema kwamba tunafahamu kwamba mtu anahesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani na wala si kwa matendo ya sheria. Na ndo watu wote wakameguka na Martin Luther kutoka kwenye Ukatoliki, wakameguka yote. Ukisikia Lutheran, ukasikia Moravian, ukasikia sijui Anglikana, ukasikia Pentecost, ukasikia Assemblies of God, ukasikia Methodist, ukasikia Mennonite, ukasikia African Inland Church, vyote Wakristo wote ambao sio Wakatoliki, mchimbuko lao ni kwamba, msimamo wao ni kwamba haki, uhusiano na Mungu tunaupata kwa imani, sio kwa juhudi za mtu, sio kwa matendo ya mtu. Hakuna amri yoyote ambayo tulishika. Na sasa ili uweze kupata uhusiano na Mungu, ndio maana msingi wako, imani yako lazima uelekeze kwa Yesu Kristo na damu yake, sio nje. Sasa nikishaitia imani yangu kwa Yesu Kristo na damu yake, maana yake ni kwamba asili ya dhambi iliyokuwa ndani yangu inang'olewa, inaingia asili mpya ya haki. Na kwa maana hiyo mwenendo wangu sasa unaanza kuwa ni mwenendo wenye matunda ya haki na sio matunda ya dhambi. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha matunda pasipo kubadilisha mti. Ndio Bwana Yesu anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Kwa hiyo rafiki, lazima tukubali hilo kwanza. Na ndio maana sasa ili tuweze kuishi maisha kama ambavyo Mungu amekusudia, ndio maana imani yetu inatakiwa iwe kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Angalia Timotheo wa kwanza mlango ule wa 2 na mstari ule wa 5. Anasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Kwa hakuna upatanisho mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maombi yako ya rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 hayawezi kukupa upatanisho na Kristo, na Mungu. Kinachokupa upatanisho na Mungu ni imani yako kwa Yesu Kristo na damu yake. Kwa hiyo kama umekosea unafanya nini? Unafahamu kwa mfano waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 anasema tukienenda katika nuru na kushirikiana sisi kwa sisi, damu ya mwana wake Yesu Kristo inatusafisha na dhambi yote. Kwa hiyo kama ningekuwa nimekosea ningefanya nini? Ningeenda mbele za Mungu, ningesema Baba, asante kwa sababu ya upendo wako mkuu, asante kwa sababu ya zawadi ya mwanao Yesu Kristo, asante kwa maana damu ya Yesu Kristo inanisafisha na uovu wote na dhambi yote, asante kwa sababu hichi nilichokifanya, damu ya Yesu Kristo inasafisha, inaondoa, inaniweka huru. Na kwa maana hiyo hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele kati ya mimi na wewe Mungu. Kwa hiyo asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa maana damu ya Yesu Kristo inanisafisha masaa 24. Sio kwenda kuomba Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 aliomba Daudi. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Daudi wakati anaomba Zaburi ya 51, Yesu alikuwa hajafa, hajamwaga damu yake. Sikiliza, katika maisha ya Agano Jipya msingi wa uhusiano wetu na Mungu ni imani kwa Yesu Kristo na damu yake. Kwa nini? Kwa sababu mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna upatanisho, nje ya Yesu Kristo hakuna uhusiano na Mungu, nje ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Zaburi ya 51 haikupi ondoleo la dhambi, unafurahisha tu nafsi yako, unatuliza tu hatia unayosikia ndani. Nje ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Nje ya Yesu Kristo hakuna maisha ya wokovu. Tupate break tukitamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii ya adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya break hiyo fupi, unasema rafiki, nimekusoma, nataka kupata wokovu, nimejua msingi ni Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na umejua sasa msingi wa kuzaliwa kwako ni Yesu Kristo. Enenda katika yeye, atakutunza kwa neema yake, nawe utapata kumiliki urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.